J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Naitwa Musa Mchicha.
Musa Mchicha, wewe ni supporter timu gani?
Naam. Mimi ni Young Africans.
Young Africans. Unaonaje klabu bingwa Afrika kiujumla kwa timu zetu za hapa nyumbani, ikiwa zote tunaamulia alama mbili mbili, tunapoteza mechi moja, tunasuluhu mechi mbili?
Bado safari ni ndefu, kwa maana kwenye mpira lazima mashabiki pamoja na viongozi na wachezaji tujipe matumaini kwamba tunaweza tukafanyaje, tukasonga kwenye hatua zinazofuata, kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Zimebakia mechi tatu, na mechi tatu kama kila mtu atakuwa amepata matokeo kwenye mechi tatu atakuwa na pointi 9, akijumlisha na pointi zake mbili zitakuwa na pointi 11, zinaweza zikamruhusu kufanyaje, kusonga mbele. Lakini sio kusonga mbele tu kilele mama, inatakiwa juhudi ifanyaje, ifanyike ili timu zetu za Tanzania ziweze kusonga mbele kimataifa.
Unaona wote wawili watatengeneza rekodi ya kwenda robo finali au mmoja atabaki hapo?
Kwenye nadharia inawezekana, lakini ni swala la, yani tuseme kwamba ni swala la, yani ni kudula, Waarabu wanaita kudula. Yani tunasubiria kudula ya Mwenyezi Mungu tuweze kuona kwamba vilabu vyote viwili vinaweza vikafuzu au la, kwa sababu ukiwaangalia Yanga wamebakisha mechi mbili nyumbani ambazo watacheza na Belouizdad, watakuja kucheza na Medeama. Unaona bana, na wana pointi 2 mfukoni. Ukiwaangalia Simba wamebakisha mechi 2 nyumbani. Sawa? Wamebakisha na Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad Casablanca. Kwa hao wote wawili ina maana Simba anaweza akapata pointi 4. Anaweza akamfunga Jwaneng Galaxy au akaja kutoa sare na nani? Na Wydad Casablanca. Kwa sababu kumfunga si jambo rahisi sana kumfunga Wydad, kwa sababu Wydad naye anataka apate pointi 3 na yeye afanyaje? Aende mbele. Kwa Yanga, kwa performance ambayo tulioiona juzi kwenye mechi yake dhidi ya Medeama, anaweza akapata matokeo dhidi ya Medeama na akapata matokeo dhidi ya nani? Ya Belouizdad. Lakini inategemea sasa matokeo ya watu wengine yatakuwaje. Yaani sisi vilabu vyetu vitategemea matokeo ya mechi zingine zitafanyaje, zitakuwaje. Kama wao watakuwa wamepoteza, basi sisi tunaweza kupata nafasi ya kufanyaje, ya kusonga mbele.
Kuna mdau wa soka hapa amezungumzia kuhusu benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans. Kuna baadhi ya wachezaji hawaonekani, wakina Faridi Musa, wakina Shua Boy wamekuwa hawaonekani. Tunamuona mtu kama tukimzungumzia Morocco Kibwana, shughuli anayo kwa sababu tunaona kabisa iko wazi. Unadhani kuna shida hapo kwenye benchi, wameshindwa kuonyesha performance kwa kocha?
Hapana. Unajua kila kocha anakuja na mfumo wake. Na mtu ambaye anakuja kuzungumzia swala la Jesus Moloko nani ni mtu ambaye hajui mpira, mtu ambaye hafuatilii mpira. Kila kocha anakuja duniani anakuja na mfumo wake. Kipindi cha Nabi alikuwa anapenda kutumia wings kupata matokeo. Yaani mipira yake mingi alikuwa anatokea pembeni. Moloko pamoja na Kisinda kipindi kile walikuwa wanatokea pembeni kumwaga maji kati ili watu wanapata matokeo. Huyu Gamondi yeye mfumo wake mpira watu wanacheza kutokea wapi? Katikati. Unaona bana? Ndio maana unakuta kwamba kajaza viungo wengi. Yanga ikienda kwenye mechi yoyote anaenda na viungo watano. Pase, yani viungo wale ambao typical midfielder wanakwenda watano. Unaona bana, utakuta Pacome, Nzengeli, Aziz Ki pamoja na huyu nani Aucho pamoja na Mudathiri pale chini. Unaona bana, anaenda na viungo watano. Kwa hiyo yeye anategemea fullback zake ndio sio zinapondesha mashambulizi kwenda mbele. Unaelewa? Ule mfumo ni mfumo mzuri kwa mtu ambaye anaelewa mpira. Kwa mtu ambaye anaelewa mpira, namba 6 anabaki kwenye zoni yake, alafu namba 2 na namba 11 wanapanda kwenda kuongeza mashambulizi mbele, wanabaki na back 3, alafu pale katikati wanaongezeka na kwa watano. Wanacheza. Na ndio maana kukutana na timu ambazo dhaifu dhaifu kama Simba ngapi na wengine hao Azam wanakula mkono, wanakula ngapi, kwa sababu wanakuwa wako wengi kwenye pale katikati wanakuwa wako wengi. Unaona bana? Lakini mfumo ambao alikuwa anatumia Nabi ni mfumo ambao ule 4-3-3. Huyu atumie 4-3-3. 4-3-3 ina maana anategemea wings kumwaga maji kati ili ule mpira sasa hivi haupo. Hata ukienda Ujerumani sasa hivi mpira ule sasa hivi unafanyaje? Unapotea. Unakuta watu wanaanza na back 3 nyuma.
Lakini back three yake inakuwa kama inafanyaje? Inajificha. Wanategemea hizi namba 2 na namba 3 kufanyaje? Kupeleka mashambulizi mbele. Viungo wengi wanakuwa wako katikati. Yeah, kwa hiyo akizungumza kwamba bana sijui Morocco hatumuoni, sijui nani hatumuoni, watacheza, lakini nategemea na kwamba hawa, na hata kama Morocco akicheza hatakuja kucheza kama winga. Atakuja kulazimishwa aingie kwenye mfumo wa nani? Wa mwalimu. Unajua Young Africans sio kama Simba. Sisi Young Africans tukishamchukua mtu, tukishamwajiri mtu, tunamwambia bwana wewe fanya nini? Fanya kazi yako. Tumekuajiri kama professional, fanya kazi yako. Unaona bwana, sisi tunachokitaja tupate nini? Matokeo. Habari ya fulani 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 achezi hiyo sisi afanyaje? Haituhusu. Unaona bwana, wewe ndio unajua kwamba nani anakufaa, nani afanyaje? Akufai kutokana na mfumo wako ambao sisi tunachotaka sisi utuvukishe kwenye yale malengo ambayo sisi tumefanyaje? Tumekupa. Sisi tumeona hapa Simba hapa. Yule kocha aliondoka Robertinho. Robertinho alikubali kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Chama. Unaona bwana, kwa sababu Chama yeye alikuwa sio mchezaji, yeye sio aina ya mchezaji wa Chama. Yeye anapenda wachezaji wenye kasi kukimbia kwa sababu anapenda mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa hivi, mpira wa sasa hivi inatakiwa mpaka golikipa awe ana namba za kukimbia uwanjani. Unaona bwana? Sasa unakuta kama mtu namba 10 au namba 8 anashindwa kukimbia uwanjani, huwezi kupata nini? Kupata matokeo. Unaona bwana? Chama hakimbii uwanjani. Tumeona jana baada ya kuingia tu Chama mazingira yakabadilika mapema, watu wanapata goli, dakika za jioni wanapata goli. Mechi inafanyaje? Inamalizika. Lakini Onana tulikuwa tunamuona kipindi anacheza Onana anachukua mali anafanyaje? Anakimbia. Mpira wa sasa hivi ndio uko hivyo. Unaponyang'anywa mpira, wewe unakimbia kufuata mpira, na unapokuwa na mpira wewe unakimbia kuwafukuza wapinzani wasifanyaje? Ili wasikunyang'anye mpira upate nini? Matokeo. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga tunamuelewa sana Gamondi kwa mfumo wake jinsi anafanyaje? Anavyocheza. Watu wa Simba wao ndio wanasema mbona hatumuoni fulani? Mbona hatumuoni fulani? Mbona hatumuoni? Hata kipindi kile kuna wachezaji wengi tu ambao walikuwa wafanyaje? Hawachezi, wengi tu. Akina Ngushi walikuwa wachezi, wengi tu walikuwa wachezi. Lakini kocha alikuwa na nani yake kwamba bwana mimi taanza na fulani, taanza na fulani, taanza na fulani na fulani. Wazungu wanasema yani ile timu ya ushindi never nini? Never. Yani timu ya ushindi huwezi kufanyaje? Huwezi kuibadili. Sisi tunaiamini map. Ile map ndio inatufanya sisi dunia mzima tunafanyaje? Tunaijua. Dunia mzima tunajulikana kwa sababu ya ile map. Unaona bwana? Inatupa matokeo. Tunaona mechi mbili Pacome ana goli 2. Unaona bwana? Tumeona kwenye mechi za hapa za ligi za ndani tuna mechi karibia 9. Wale mapu wana goli karibia goli 18. Kwa hiyo hatuwezi tukasema bwana wale wanafanya vibaya tumwangizishe Morocco na sisi tumwanzishe na Farid Mussa eti wale wanafanya vibaya. Hapana. Tunaamini kile kinachofanya vizuri ndio kile ambacho sisi tunafanyaje tunachokwenda nacho.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.